Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuisogeza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sogee mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni. Tunaenda tena na kipindi cha kujifunza neno la Mungu. Tumekuwa tukijifunza tukiendelea na lile somo la Roho Mtakatifu, lakini katika matunda ya Roho au tunda la Roho ikiwa na sifa zile tisa. Tumejifunza tunda sifa zile nane na tukapewa na tunda moja la kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tuweze kukamilisha matunda ya Roho. Na Mungu akitusaidia leo katika kipindi cha asubuhi tunaenda kujifunza kiasi, tunda la Roho la kiasi, lakini pia tutakuja kuangalia utofauti kati ya matunda ya Roho pamoja na karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi, kiasi. Tunaposema kiasi, kama ambavyo inavyoonekana katika lugha ya Kiswahili, inaonekana kama ni kitu ambacho ni kama kipimio fulani. Kiasi kwa lugha ya Kiingereza tunakutana na neno limeandikwa self control au temperance. Self control ni ile hali ya kujidhibiti mwenyewe. Temperance inatokana na neno temper. Ukimkuta mtu anasema huyu amekuwa na temper, nadhani neno la Kiswahili ambalo mara nyingi watu wanalitumia temper, huyu mtu temper yake iko juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kuisogeza iwe juu zaidi kwa sababu watu wengi wanafuatilia. Kwa hiyo kiasi nalo ni tunda la Roho. Kama tunasoma katika Wagalatia 5:22 na 23, ukienda kuna neno linasema tunda la Roho ni, ndani yake kuna kiasi. Sifa za tunda la Roho ni kiasi. Kwa kiasi ni tunda la muhimu sana lenye uwezo la kuamua ndani ya mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu kuwa na uwezo wa kujidhibiti mwenyewe katika maneno, kwa hasira, matendo. Bwana Yesu asifiwe sana, na maamuzi yetu ya kila siku. Ukisoma katika ile Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 na mstari wa 27, neno la Mungu linasema, Mtume Paulo hapa anasema kwamba lakini nautesa na kuutumikisha mwili wangu ili mimi mwenyewe nikiisha kuwahubiria wengine nisiwe mwenye kukataliwa. Ili mimi mwenyewe nikiisha wahubiria wengine nisiwe mwenye kukataliwa. Ukiangalia huu mstari anasema bali nautesa na kuutumikisha. Neno nautesa na kuutumikisha, neno hapa ambalo limebeba ujumbe mzito sana, nautesa na kuutumikisha, kwamba ule mwili katika kuutumikisha kuna hatua ambako zinapitia za mateso. Wakati sasa naangalia pia neno la Kiingereza katika Biblia ya Kiingereza ilikuwa inasema but I roughly discipline my body and treat it like a slave. Kwa ukiangalia sasa neno la Kiingereza katika Biblia ya Kiingereza inasema kwamba nina udiscipline, nina uwazibu mwili wangu na kufanya uonekane kama mtumwa. Inakwenda sambamba na ile neno ambalo liko katika lugha ya Kiswahili, Swahili Vision, ambalo linasema bali na utesa na kuutumikisha. Neno kuutumikisha ni sawa na ile kuwa kama mtumwa. Kwa hiyo kumbe, katika hali ya kawaida neno kiasi linaashiria ile hali ya kuwa na uwezo wa kuudhibiti mwili katika maneno, hasira, tamaa na maamuzi yetu ya kila siku. Kwa hiyo sasa ikifikia kiwango ambacho mwili unakuwa mtumwa, hauna tena nguvu, maamuzi yako kwako katika roho.
Wewe ndio unaamua, hata kama hasira imekuja chini, unasema hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutaangalia, tuende mbele kidogo tuone Wagalatia 5 mstari wa 16, 5:16, neno la Mungu linasema, endeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Inatupa angalizo pale. Sifa mojawapo ya kutotimiza tamaa za mwili na kuwa na kiasi ni kuenenda katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa neno kiasi ni ile hali au uwezo wa ndani kabisa unaoletwa na Roho Mtakatifu mwenyewe wa kujidhibiti katika tamaa, katika hasira, katika mawazo, katika matendo. Kwa hiyo sasa ule udhibiti wa ndani ambao hutokani na hali ya kibinadamu. Na ndio maana sasa tunasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27, Paulo anasema ni bali na utesa na kuutumikisha mwili hauamui tena. Katika lugha ya Kiingereza tumeona neno lililotumika pale kwamba ninautumikisha, ninaudhibiti, lakini pamoja na yote unaonekana kama mtumwa. Kwa hiyo kile kiwango ambacho mwili hauamui tena maamuzi. Mwili una tabia ya kuamua kile unachotaka mwili. Mwili unapokuwa na nguvu, nafsi inapokuwa na nguvu, mwili unapokuwa na nguvu, wenyewe unafuata yale mambo ambayo inakwenda kinyume na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwenye maamuzi ya kutumikisha ni wewe, wa kuutiisha ni wewe, kama Paulo alivyosema, lakini na uwazibu au na utesa na kuutumikisha. Mahali pengine anasema na uwazibu mwili wangu na kuuteka chini ya mamlaka. Mamlaka ndio ile ambayo inakuwa ndani ya kuamua hapa inatosha, hapa hapana. Basi tuangalie baadhi ya maeneo katika udhibiti ambako kwa ujumla wake tunaona neno kiasi linatumika au sifa za kiasi. Cha kwanza tumeona eneo la kwanza ni udhibiti wa hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia udhibiti wa hasira, udhibiti wa maneno, udhibiti wa matendo au maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Udhibiti wa hasira. Kama tunavyojua mwanadamu yeyote katika hali ya kawaida, katika nyakati fulani fulani huwa tunajikuta tunakuwa na hasira. Hasira iko ndani ya mwanadamu, ni ile hali ya hisia kutokana na jambo fulani ambalo unalipitia au umekutana nalo kwa ghafla, pengine linakwenda tofauti na yale matarajio yako ambayo yanaenda kuumiza hali yako ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kawaida sasa, unapokutana na hali ya namna hiyo ambayo inasababisha ndani yako kuchochea ghadhabu iweze kunyanyuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ghadhabu inaponyanyuka sasa, isipodhibitiwa inasababisha kuleta hasira. Hasira haimaanishi kwamba huyo mtu hana hisia. Mtu mwenye udhibiti haina maana kwamba haoni maumivu, haina maana kwamba haoni kile kinachokutana kama mtu mwingine, isipokuwa ana ile hali ya ndani ya udhibiti inayoletwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inapotokea imewaka ndani yake ghadhabu, anajua nini cha kusema ili kuweza kuituliza ile hasira. Ukisoma katika ile Mithali 29 na ule mstari wa 11, Mithali 29 na mstari wa 11 inasema hivi: mpumbavu huizidisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Inazungumza juu ya habari ya tunda la Roho kiasi. Neno anasema mpumbavu huizidisha. Kwa hiyo hasira inapokuja, yeye hana namna yote ya kuwa na kipimo cha kusema hapana, huwezi kwenda zaidi ya hapa. Kwa hiyo mtu huyo ambaye hana uwezo wa kuzuia hasira, huyo mtu Biblia inamuita ni mpumbavu. Kwamba mpumbavu huizidisha hasira, inapokuja na kuwaka ndani yake yote inawaka kama moto, haina sehemu ya kujizuia tena. Lakini anasema bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Kwa hiyo kumbe Hasira ina uwezo wa kuzuiliwa, hasira ina uwezo wa kutulizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Methali anatuambia hivyo ya kwamba hasira inaweza kwa kuituliza na kuizuia. Tunajifunza namna hii ili hata sisi, kwa sababu ni tabia ya binadamu wa kale. Hasira ni tabia ya utu wa nyuma, utu ule ambao kabla hujabadilishwa. Kwa hiyo sasa, kadri tunavyoendelea kuishi maisha na kujua ufahamu wa ndani wa kiroho unaoletwa na Roho Mtakatifu, ndivyo ambavyo tunaendelea kubadilishwa. Kwa hiyo kule kubadilishwa huko wa kale kuwa kiumbe kipya, sawa sawa na Wakorintho wa Pili 5:17, ni ile hali sasa ya kuwa na uwezo wa kuishi matunda ya Roho Mtakatifu. Ukiona mtu ameishi maisha ya tunda la Roho Mtakatifu, huyo ni mtu ambaye amebadilishwa, amekuwa ni mtu mpya, sio yule tena. Tunaanza kuona wakati fulani mtu akimkorofisha, hasira ilikuwa inawaka, hawezi tena kujizuia. Ni kweli inawezekana hata mtu mwingine mwenye tabia hiyo ya asili angeweza kufanya vile vile, lakini tunda la Roho kiasi katika kipengele hichi cha hasira, udhibiti wa hasira inapokuja, anaweza akaituliza na akaizuia. Ila yule mtu mwingine wa tabia ya asili hawezi kuituliza, hawezi kuizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie pia kujizuia katika maneno. Yote hiki iko ndani ya kiasi. Tunatoka kuangalia kwa kifupi katika habari ya hasira, ili tusaidie hata sisi kati ya wewe na mwenzako, kwa sababu makwazo Biblia inasema hayana budi kuja, yatakuja tu, nayo yanakuja katika kutuimarisha, kupima tabia zetu. Je, ziko thabiti ndani ya Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hasira yote inapokuja, mtu kakukorofisha, kakukwaza kwa namna yote ile, ujue namna ya ndani yako Roho Mtakatifu kumwomba ili akupe nguvu ya kukusaidia kuweza kushinda, kuwa na hekima ya nini cha kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kujizuia katika maneno. Mtu mwenye kiasi anajua namna ya kujizuia, anajua athari ya maneno atakayoyatamka, nguvu ya maneno ambayo atakayotamka na asili yake. Kwa hiyo kabla hajatamka jambo lolote ndani yake, huwa ana ile hekima na busara inayoletwa na Roho Mtakatifu mwenyewe ya kulizungumza neno na kulipima kabla hajalitoa ndani yake. Ndio maana Daudi anasema mawazo yangu na maneno yangu yakapate kibali mbele zako, yakapimwa katika kipimo cha Roho Mtakatifu, ili anapotoka basi yakaweza kuleta jawabu kwa watu ambao wamevunjika, akaweza kuleta jawabu kwa watu ambao bado hasira zao ziko chini, hawajaweka katika kipimo cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa maneno, udhibiti wa maneno ni hali ya uongozi wa ndani na ufahamu. Kwa ile kitendo cha kuwa na ule uongozi wa kiroho wa ndani unaoletwa na Roho Mtakatifu, hata lile jambo lolote ambalo linachoma kama mshale, bado utakuwa na ule uwezo wa kuwa na ufahamu wa nini cha kusema, lakini pia na kujua athari, ni wakati gani uzungumze, wakati gani usizungumze. Neno lilo utalozungumza litakuwa je, ni nuru? Bwana Yesu asifiwe sana. Itachochea wa hasira, ghadhabu au itatuliza? Kiasi, neno kiasi. Biblia inasema maneno ya upole na hekima au na busara yanaweza kutuliza hali ambayo mtu yule ambaye tayari amekuwa chini, mtu ambaye amejeruhiwa moyo, maneno ya upole na hekima yanaweza akatuliza na kuleta amani. Katikati yetu tunajifunza hivyo kwa sababu ndiyo tabia ya Kristo mwenyewe. Hata Kristo mwenyewe alipofanyiwa vile alipokuwa duniani, kuna wakati alinyamaza kimya, alitemewa mate, hatuoni sehemu yoyote Kristo anarudisha. Kristo alinyamaza kimya. Zaidi ya yote akasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Hata Stefano mwenyewe wakati anapigwa mawe, Katikati ya kupigwa mawe bado akasema, Baba uwasamehe. Ni mwanadamu Stefano, lakini halikuwa na neno la kiasi, aliizuia hasira isiweze kutoa, akapima nini cha kusema kwa wakati huo. Biblia inasema katika Mithali sura ile ya 10 na ule mstari wa 19. Leo tutatembea na mithali zaidi. Mithali 10 mstari wa 19 inasema, katika wingi wa maneno hakukosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Biblia inasema katika wingi wa maneno bila kufikiri. Inamchukia mtu yule ambaye anaweza akazungumza neno akazungumza bila kuweza kuwa na udhibiti na ufahamu wa ndani wa Roho Mtakatifu wa kupima maneno yanayotoka yana athari gani. Kwa yeye anaweza akazungumza tu bila kujali athari itakayotoka. Je, inampa Mungu utukufu au la? Kiasi. Mithali inasema katika wingi wa maneno hakukosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya haki. Kwa hiyo kuna kitu kuizuia. Ndio neno hapa tunda linaitwa kiasi. Kiasi. Jambo linapokuja una ule ufahamu na uwezo wa ndani ambao sio wa kibinadamu, ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndio anaoachia ndani yako. Unakuwa na uwezo wa kustahimili. Stefano aliweza vile, ukiangalia alipochaguliwa, anasema Stefano alikuwa amejaa neema na Roho Mtakatifu ndani yake. Hakuna mtu aliweza kushinda naye kwa sababu ya yule Roho alikuwa akisema naye ndani yake. Na ndio maana alikuwa na uwezo kusema ile maneno, Baba huwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Kiasi, kiasi, kiasi. Maneno, mtu katika wingi wa maneno hakukosi kuwa na maovu, bali yule aweze kuizuia midomo yake. Kwa sasa lazima tuwe na uwezo wa kuizuia midomo na kupima kila neno kama linampa utukufu Mungu au la. Kwa hiyo kuna wakati mwingine sasa unaweza ukajua ni wakati gani niseme, wakati gani usiseme. Ikibidi kunyamaza, nyamaza. Ni hapo ni katika hatua za kuizuia midomo yako isiseme. Kwa ndani yako kuna kutaka useme, lakini midomo lazima unafumba. Hata unapoliachilia linapotoka ndani, unalifunga midomo mpaka lichakatwe ndani yako lipate kibali mbele za Mungu. Linapotoka liachilie Mungu utukufu, lilete amani pale kwenye ghadhabu. Tunda la Roho, tunda la Roho, kiasi, kiasi. Leo tuangalie pia kujizuia katika tamaa. Tamaa. Kila katika mwanadamu wa tabia asili ameumbwa na tamaa. Mwanadamu yeyote wa tabia asili ameumbwa na tamaa ndani yake. Tamaa. Tamaa. Mtu yeyote aliyojawa na Roho wa Mungu ndani yake mwenye tunda hili anajua mipaka yake, anajua mipaka, anajua thamani ya kile kitu alichokibeba. Mtu yeyote aliyeokoka na kujawa na nguvu ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu iko ndani yake, anajua thamani ya kitu alichokibeba, anajua thamani ya wokovu alionao. Kwa hiyo unakuwa na mipaka katika kulinda heshima na utakatifu mbele za Mungu. Ni ile hali ya kuwa na mipaka, kwamba mimi mipaka yangu ni hapa, nitampa Mungu katika heshima na utakatifu ili kumpendeza Mungu, haijalishi mazingira yote nitakaopita. Wakati namwangalia Yusuf, ni kijana wakati huo ametoka katika nchi ndani ya Kanaani, anaelekea, amewekwa utumwani, kapelekwa katika nyumba ya Potifa, akapata ile jaribu la mke wa Potifa, anataka asili naye. Kumbuka Yusufu alikuwa ni mtumwa, hakuwa na ndugu yoyote anakuja kumtembelea.
Ndugu zake walimuuza na wengine wataka kumuua kwa sababu baba yake alikuwa anampenda. Akatupwa kwenye shimo lile refu, asiweza kujiokoa wala kula chakula. Alipokuwa katika nyumba ya utumwa, mwingine akasema hapana, sina mtu yeyote wa kunisaidia huku na huko niko utumwani. Lakini angalia neno alilosema, nadhani katika Mwanzo 39 mstari wa 6 anasema, je, alipojaribiwa mke wa Potifa anataka azini naye. Kumbuka, tamaa haikuwa ndani ya Yusufu, tamaa ilikuwa ndani ya yule mama. Tamaa inaweza ikasababishwa na mtu mwingine au ili kuchochea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Au ikawa ndani yako kuchochea mtu mwingine. Tamaa, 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 tamaa. Tamaa ziko za aina nyingi: tamaa ya uzinzi, tamaa ya uasherati, tamaa ya kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alisema, je, nimtendeje Mungu uovu mkuu namna hii? Akapima ule uovu, akauona ni uovu mkuu namna hii, hata kama hakuna mtu anayeniona. Walikuwa ni wawili tu, yeye na Potifa, huenda wangefanya vile, hakuna mtu yote angejua. Lakini Yusufu kwa sababu ameweka mipaka ndani yake, akawa na kiasi cha kuweza kupima, nimtendeje uovu mkuu namna hii Mungu wangu. Akaona hapana, siwezi kuharibu uhusiano wangu na Mungu, siwezi kukosana na Mungu kwa sababu ya mambo ya duniani. Akasema nimtendeje Mungu uovu mkuu namna hii. Kwa hiyo sasa mipaka yako mwenyewe ya kumheshimu Mungu, kuwa na nidhamu na maisha ya kiroho, kuwa na nidhamu na maisha yako ya wokovu, kuwa na nidhamu ya uhusiano wako na Mungu ni wa muhimu mno. Kiasi, kiasi imepimwa na kuwekwa ndani ya tunda linaitwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 25 na ule mstari wa 28 nasema, asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Mithali 25 na ule mstari wa 28. Wakati nilipokuwa na utafakari huu mstari, anasema asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Mtu yeyote asiyekuwa na kiasi, uwezo wa kujidhibiti ndani yake, hata kitu chochote kinapokuja, imefananishwa na mji ambao uliobomolewa usio na ukuta. Kwa hiyo kitu chochote kutoka kwa adui anaweza akakirusha na kikafika moja kwa moja. Nikawa naangalia vita vinavyoendelea Irani na Israeli, nikaona wana kitu wanachoita mifumo ya ulinzi, wengine wanaita Iron Zone, kila namna kwa jinsi yake kulingana na ilivyotengenezwa. Ile mifumo ya ulinzi ni kama ile kiasi. Na maana sasa wanapotaka kuja katika mji wako au katika taifa kuweza kupiga adui, cha kwanza anaangalia zile njia za mifumo ya kiulinzi ambazo zipo angani, zimewekwa katika nchi. Kwa hiyo wanachokilenga zaidi ni kuharibu kwanza ile mifumo, ili watapopiga sasa, hata kama ni mashambulizi yaweza kwenda moja kwa moja. Bila ule mfumo ukiwa imara, ina maana hata kama mashambulizi yote linakwenda, bado litakwenda kuharibiwa na kuzuiliwa. Kwa hiyo tuhakikishe hata sisi ndani yetu tuwe na ile mifumo ya ulinzi, kwa maana mfumo wa ulinzi ni kiasi, uwezo wa kudhibiti tamaa. Kwa hiyo asiyetawala roho yake, lazima ndio tuna uwezo wa kuitawala roho na kuiambia hapana. Neno la Mungu linasema hivi, hata kama mishale inakuja kutoka kwa watu, bado ndani yako itakaa neno la Mungu ambalo litajengwa katika msingi wa kiasi. Kwa hiyo kiasi itakuwa ndio uwezo wako wa kudhibiti, sawa sawa na neno la Mungu linavyokutaka uwe. Neno la Mungu litakukataza, neno kiasi lazima ni pana. Mifumo ya ulinzi, hali ya udhibiti ndani yako ikipotea, huwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa hatua nyingine ni udhibiti katika maamuzi. Maamuzi, matendo. Kabla hujafanya tendo lolote lile, liwe zuri au baya, lazima uamue na kuazimia ndani ya moyo wako kwamba nataka nifanye jambo fulani. Kwa hiyo unapoamua kufanya jambo fulani, ndipo ambapo unaamua mwelekeo wa maamuzi yako.
Kwa hiyo mtu yoyote mwenye kiasi anakuwa na uwezo wa kuamua kabla ya kila jambo lolote. Kwanza maamuzi yake hayaamuliwi kwa hisia ya kimwili. Kabla hajafanya maamuzi yawe madogo au makubwa, la kwanza lazima aombe kwanza. Lakini hata maamuzi anayofanya lazima ayapime, yawe katika hekima na busara ambayo Mungu amempa. Na hii sasa itakusaidia sana, badala ya kufanya maamuzi ya haraka yasiyokuwa na busara, yasiyopimwa ndani yako kwa neno la Mungu ambaye Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Utajikuta sasa unakuwa kuna athari kubwa ya yale maamuzi yetu tunayofanya. Kwa hiyo neno kiasi lipo katika maeneo mengi. Ndio maana sasa katika Mithali 14:15 anasema mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Kwa hiyo sasa ni ile hali ya ndani ya kuwa na udhibiti wa kufanya jambo lolote, ili jambo litakalofanyika basi lifanyike ndani ya mapenzi ya Mungu na si kwa hisia. Inawezekana katika nyakati tofauti na sisi pia wakati mwingine tunafanya maamuzi ya haraka bila maombi, lakini neno la Mungu linatuambia kabla ya kufanya jambo lolote, ingia katika maombi, liwe dogo liwe kubwa, ingia katika maombi. Mungu atakupa hekima na busara itokaye kwa Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako. Yeye ni mwaminifu. Kwa sasa kiasi tumeangalia hapa ni ule uwezo wa udhibiti katika hasira, uwezo wa kuzuia hasira. Maneno unayozungumza yanatoka maneno ambayo yanaachilia amani. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ambayo tutakuwa katika maamuzi yetu. Kwa hiyo kiasi ni ile hali ya utawala na kumpa Mungu utukufu katika kila eneo la maisha yako kila siku. Tunda la kiasi ni la muhimu sana, likikosekana ni kama usukani unaoamua mwelekeo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana. Kiasi ni alama ya ukomavu wa kiroho. Tunapokuwa na hili neno kiasi, ni uwezo wa ukomavu wa kukua sasa kiroho, mtu kuwa mzima kiroho, kiasi. Na inawezekana anaweza kufanya mazoezi kwa Roho Mtakatifu, natamani tabia hizi ziweze kukaa ndani yangu, tabia zako ziweze kukaa ndani yangu. Katika ile Tito 2:11 na 12 tusome Tito 2:11 na 12, tuisome kidogo tukiwa tunamalizia ili tunda la kiasi. Tito 2:11 na 12.
Tito 2:11 na 12 inasema, maana neema ya Mungu iwakaayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Tupate kuishi kwa kiasi. Neema ya Mungu imefunuliwa, Roho Mtakatifu amefunuliwa ndani yetu. Huyo ndio anayotusaidia ili tuweze kujua namna ya kuishi katika kumpendeza Mungu, katika tabia ya Kristo wa kiasi katika dunia hii. Anasema ya sasa, katika ulimwengu wa sasa uliojaa tamaa za kidunia mbalimbali zenye mvuto wa kuweza kumvuta mtu yule asiyekuwa na maarifa ya kimungu, na mtu yeyote wa namna hiyo lazima atavutika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza matunda haya ya kiasi, ni ya muhimu sana. Ndio maana sasa katika Yohana 15:5 anasema mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Mtu akikaa ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuachia matunda kama hatutaamua kukaa.
Ndani ya Kristo, na tunakaa ndani ya Kristo kupitia kwa Roho wake Mtakatifu ambaye tunaamua kujisalimisha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu yeye ndio anaotusaidia kuweza kuziachia zile tabia zake ndani yetu. Matunda ni ishara tu ya mtu ambaye amekuwa na ushirika na uhusiano thabiti kati yake na Roho Mtakatifu. Nilipokuwa naangalia katika Wagalatia 5:22 na 23, unaanza kusema na tunda la Roho ni kwa, unaona kabisa kwamba hili ni tunda moja lenye sifa tisa. Kwa hiyo tunda hili moja haliwezi kutoa uaminifu, lakini pale likatoa kiburi. Tunda hili moja haliwezi kutoa uvumilivu, halafu likakosa upendo. Tunda hili moja, hili ni tunda. Ukisoma vizuri Wagalatia 5:22 na 23, unaona hapa na tunda la Roho, tunda, hajasema matunda, na tunda la Roho. Kwa ni tunda moja lenye sifa tisa. Tutaona upendo wa agape, tutaona wema, tuna fadhili, tutaona uvumilivu, tutaona kiasi na maneno mambo yote tuliyojifunza. Haiwezekani tunda moja hilo likaachilia mtu fulani akawa na tunda fulani alafu akakosa mengine. Lazima Mkristo yoyote awe na matunda yote tisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitu ambacho Mungu huwa anajibu kwa haraka ni pale mtu anapoingia hata kufunga na kuomba kwa ajili ya kuombea udhaifu wake. Unapoona katika matunda fulani sina ndani yangu, na ukaenda mbele za Mungu kwa uaminifu, Mungu huwa anajibu. Ninaona ndani yangu kuna kitu fulani hakiko sawa. Neno lako linasema niwe na tabia hii, lakini ndani yangu ninaona Roho Mtakatifu, kuna eneo fulani siko sawa sawa, kwa sababu ndani yako kuna ule uhakika unaokushuhudia tofauti na mtu mwingine. Unajua wapi unapoanguka. Kama una tamaa, unajua ndani yako tamaa, wakati gani tamaa inainuka. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kudhibiti tamaa inapokuja kiasi, unajua. Kwa hiyo wewe unapaswa kumwendea Mungu Roho Mtakatifu na kumwambia nisaidie Kristo, wewe ulioishi hapa duniani sawasawa katika hali ya ubinadamu, nisaidie na mimi. Mtu wa namna hiyo ni hali ya kuonyesha unyenyekevu katika kiwango cha juu sana, unyenyekevu mbele za Mungu, mbele za Mungu. Sasa leo ni twende mbele zaidi tena kidogo, tuangalie sasa. Tutajifunza matunda yote tisa na tutajifunza karama zote tisa, na sijajua ni kwa nini Roho Mtakatifu aliziachilia karama tisa lakini pia na matunda tisa, tisa kwa tisa. Tofauti ya karama za Roho na matunda ya Roho. Tumejifunza karama moja baada ya nyingine, tukasema karama ni ule uwezo wa nguvu ya Mungu unaoachiwa na Roho Mtakatifu ya kutenda mambo nje ya uwezo wa kibinadamu katika huduma ili kujenga mwili wa Kristo. Ndani yake tunaona matendo ya unabii, ndani yake tunaona miujiza, tunaona mambo mbalimbali kama ambavyo tumejifunza. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 na ule wa 11 utaona. Lakini matunda ya Roho sawasawa na Wagalatia 5:22 na 23. Haya ni matunda yanayoashiria tabia ya Kristo ndani ya moyo wa muumini katika maisha ya kibinafsi ya kila siku. Sasa mara nyingi unaweza kukuta mtu ana matunda, ana karama, utendaji kazi wa nguvu ya Mungu katika maisha, katika ujenzi wa kanisa, lakini akakosa matunda ya Roho. Ni rahisi sana. Karama za Roho ni zawadi. Kwa lugha ya Kigiriki ina neno linaloitwa charismas. Ni zawadi, sio mtu anaamua.
Haitokani na kitu ambacho wewe umefanya, ila ni neema. Yeye anatoa kadri apendavyo yeye. Neema, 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 neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, matunda ya Roho ni matokeo ya ushirika na uaminifu wako na kule kuweza kukaa ndani ya Roho Mtakatifu, ushirika wako na Roho Mtakatifu, utiifu wako wa kila siku ndio unajenga hali ya ukuaji wa kiroho na uhusiano wako unazidi kukua siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni rahisi sana mtu akawa na nguvu ya Mungu na karama mbalimbali za utendaji, ukashangaa mbona huyu ana matendo ya miujiza, lakini tabia hazimwakilishi Kristo. Inawezekana, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaona katika mstari kidogo, nadhani nitaangalia baadaye, lakini pale ambako watu walitoka mstari wa ni Luka 7 mstari wa 21 kama sikosei, sio 7:21 kama sio Yohana, Luka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pale wanafunzi walipomfuata Yesu alipokuwa akiwahukumu, akasema watu walikuja wakasema, walikuwa wanatenda miujiza mbalimbali ile siku ya mwisho. Walipokuwa wakitenda miujiza wakasema, Baba, mbona sisi tulitoa pepo, tulifanya unabii kwa jina lako. Hawa watu walikuwa na karama, lakini hawakuwa na matunda ya Roho. Matunda yanatokana na uhusiano wako na huyu Roho Mtakatifu wa kila siku. Kama tumepata, naomba tuisome ile andiko. Nadhani ni Yohana au Luka 7:21. Yohana au Luka 7:21, 20:21. Kama ni muhimu tulisome, kama sikosei. Bwana Yesu asifiwe. 21 inasema, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuendelee tu, tuendelee, lakini tuangalie sasa utofauti moja baada ya nyingine, tofauti moja baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie ni Mathayo 7:14. 22 na 23. Twende Mathayo 7:22 na 23.
Mathayo 7:22 na 23 inasema, nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana. Mstari 23.
Mathayo 7:22 na 23. Mathayo
Mathayo
7:22 na 23. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakawaambia wazi wazi, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.